Abiria walionekana kutatizika pakubwa na wengi kuchelewa kazini au kulazimika kulipa nauli ya gharama ya juu zaidi ya walivyozoea kutokana na uhaba wa matatu ulioshuhudiwa katika maeneo kadha wa kadha hapa jijini na kwingineko kama mjini Embu.
Nimekaa hapa kuanzia saa 1:30 mpaka saa hii sijapata matatu, lakini saa hii matatu ikiingia ni 100 town na hatuna hiyo 100.
I've been on this stage for about an hour now, very late to go to work.
Ni kutokana na operesheni dhidi ya magari mabovu ya umma na madereva na makanga wanaokiuka sheria za barabarani, ambapo kero imeibuka miongoni mwao na lalama kuwa serikali inawakandamiza bure.
Matatu industry is a cash cow. There are few who have enriched themselves by harassing those who are doing the business.
Askari wote wanafaa afadhali askari wa prison wakuwe askari na askari polisi waende prison, sababu kazi yao ni kukula pesa. Hata tukichagua rais gani Kenya hatuwezi saidika kama polisi tu ni wale wale.
Lakini kwa mujibu wa waziri wa usafiri Chirau Ali Mwakwere, ajali zisizopungua 3,000 hushuhudiwa kila mwaka. Idadi kubwa ya ajali hizi inatokana na usafiri wa aina ya pikipiki, na ndiposa sheria mpya zinaagiza kila mwendeshaji wa pikipiki almaarufu bodaboda avae kofia mahususi ukipenda helmet na koti linalong'aa gizani. Isitoshe, wewe unayebebwa kama abiria vilevile lazima uvae kofia na koti hili, la sivyo utajipata taabani. Matatu zilizo na vioo vya giza au vyenye rangi ya kivulivuli kwa kimombo tint pia zitakamatwa. Pia wale ambao watashukia au kupandia matatu kwa vituo visivyotengewa kazi hiyo waweza kupigwa faini ya shilingi 10,000.
Hatutalegeza nguvu ambazo tumezianzisha za kuhakikisha kuwa magari yote mabovu yawe hayapo barabarani, na mtu anayefanya makosa sheria itafuatwa kikamilifu.
And I'm sure you.
Mvutano kati ya washikadau wa magari ya umma na serikali utazidi kukithiri iwapo maafikiano yatakosekana na raia kuzidi kuumia. Mwakwere amesema wizara yake haina nia ya kubanduka au kulegeza sheria zake, mgomo uwe au usiwepo.
When we do random checks, we've got to be unforgiving in the course of action that we take.
Na matayarisho ya likizo ya Krismasi yakiendelea kunoga, madereva wanaonywa kuwa makini. Hata hivyo, washikadau katika sekta hii wanadai kuonewa na polisi na kuitishwa mlungula ovyo. Carol Nderi, KTN Leo.